FM, ikiwa tuko moja kwa moja kutoka eneo hili la Fuoni Tubone Mzumbu, ambapo kwa taarifa nilizopokea, labda ungemhabarisha msikilizaji
Kupoteza maisha kwa unavyozungumza kama ni matukio mawili, na kweli matukio mawili, lingine limetokea wiki 3 zilizopita, lingine
Mohamed Abdalla
juu ya
limetokea leo.
Mohamed.
Kwa hiyo tunajifunza kwamba hapa sasa hivi ni hali ya kuweka tahadhari,
zoezi zima na umjuze wewe nani na anayetusikia.
Abdalla Mohamed ana umri wa miaka 26, mkazi wa Kwandundu, ambayo driving wa gari ya chuo.
na kama nilivyozungumza, basi hata askari wetu wa jeshi la polisi watusaidie sasa, wale wanaobisha wakishaona hali ni mbaya
Kwanza naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia
Unafahamu?
wazuie wasipite kabisa, kwa
kupitia jengo letu
Mohamed
sababu binadamu tuna kawaida
na yeye
wa makazi yetu kwa Ndundu na driving wa
ile ya ukaidi, na kwa kweli unapopoteza maisha unakuwa umepoteza maisha na watu umewasona na
Lakini vile vile nashukuru viongozi wetu, mkuu wa wilaya alikuwepo hapa
chuo kikuu
umepoteza nguvu kazi.
na
Kwa hiyo hili
Mzumbu.
mkuu mzima wa polisi.
ni jambo ambalo mimi nataka nilizungumze.
Nashukuru kwa ushirikiano wa fire pamoja na KMKM.
Abdalla. Namba zake
Z154 AJ.
Z 154 AJ.
Labda ya kiujumla, hili zoezi mmeanza kulichukua muda gani na marehemu imepata muda gani?
Wewe mimi ndo mimi hapa sina particular, wewe ndo nataka, wewe ndo nishakupa uzuri.
Zoezi tumefanya kwa muda wa
Sasa umepata tu. Mimi na sina notebook, sina chochote.
Kuna taarifa ambazo msikilizaji wa 92.1 Salaam FM amezisikia kwamba kulikuwa kuna mmoja ameokoka na alikwenda kumwokoa mwenzake ndo alipoteza.
Z 154 58 58 AJ.
Labda unalizungumziaje tukio hili?
Chuo kikuu.
Hili tukio kwa kweli naweza nikatoa tu ushauri kwamba ukijiona kwamba uko mwepesi katika masuala ya kuogelea tusijaribu, kwa sababu tunakuwa tunahatarisha sana maisha yetu.
Route number, sawa?
Kama wewe ni mwepesi, basi bora usijaribu, kwa sababu na mazingira yenyewe haya ni hatarishi, kwa sababu maji ya bahari na maji kama ya mtoni ni vitu viwili tofauti, kwa sababu maji ya mto kama hivi yanakuwa yanasonga sana.
Wito wako kwa wananchi kiujumla na hasa kwenye maeneo haya hatari.
Wito wangu kwa wananchi wasisubiri kukatazwa na serikali kwamba usipite eneo hili hatarishi, wao wenyewe wajikataze, kwa sababu sehemu yote ukienda wewe ushakuta shimo pale, kweli utasema ujaribu. Kwa hiyo ina maana kwamba ushakuta shimo, jihatarishe kwamba mimi sitaki kupita hapa.
Shukran sana msikilizaji wa 92.1. Ilikuwa ni sauti ya mmoja kati ya waokozi wa eneo hili kutoka kikosi cha wanamaji KMKM, kama vile ambavyo uliweza kumsikia. Ni tukio la kusikitisha na ni mwendelezo wa tukio kama ikiwa tunakumbuka vyema kabisa, siku zilizopita askari polisi naye alifariki maeneo haya haya, na jeshi la polisi likatoa ushauri kwa wananchi katika kudhibiti hili. Ni vyema tu wananchi tukafata miongozo ya viongozi katika kulidhibiti tukio kama haya. Sina la zaidi kwa habari iliyofika. Taban. Naam. Kwa kweli maeneo haya kwa sasa hayako vizuri kwa kina cha maji, kwa sababu maji yametoka upande wa kaskazini na kuelekea upande wa kusini, na sehemu zote maji yapo kwa kina kabisa. Niweze kumwambia msikilizaji popote alipo, ni maeneo ambayo hatari kabisa na hayaridhishi kwa hali yoyote, na naona mbele yangu ukingo wa ukanda wa polisi kuzuia maeneo haya na kuwataka wananchi wasipite, lakini kama unavyojua tunaelewa juu ya matukio haya yanavyoendelea. La msingi kwamba maji yamejaa eneo hili na hujui hata sehemu gani uliokuwepo, ni kuwepo kwa tahadhari tu na makini. Kwa upande wa wananchi nao wamefurika kwa wingi, lakini jitihada za jeshi la polisi katika kuwadhibiti watu kuwazuia imekuwa ni njema kabisa. Lakini pia namuona mkuu wa fire naye anataka kuzungumzia, anaweza kuzungumza kuhusiana na kadhia hii.
Mbao wewe usipite kati bwana. Niambie. Naigandisha utesemu wewe.